Hizo ni pilika za kawaida kwa watu wanaotumia usafiri wa umma, mabasi ya masafa marefu, daladala, meli, ndege, treni na vyombo vingine. Kwa baadhi ya wanawake, usafiri wa umma unaambatana na udhalilishaji na kero za kila aina. Hapa nipo na Stella Ladin, ni dereva wa magari makubwa ya mizigo na aliwahi kuendesha mabasi ya abiria kwa takriban miaka 16 sasa. Nini siri ya wewe kumudu kazi hii ambayo mara nyingi imekuwa ikifanywa na wanaume?
Hii kazi mi naona ni kazi kama kazi zingine ambazo zipo, ambazo nazimudu. Ni sawa kama wewe hapo unaifanya kazi hii na mimi nafanya kazi kama hiyo.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kufanya kazi hii ukiwa kama mwanamke?
Changamoto nyingi tunazipata kwa sisi wanawake. Mara kwanza nilikuwa naenda Rwanda, nikakutana na vijana wakanipiga risasi, na askari wa kawaida alinisaidia. Kwa kweli alivyoniona tu niko uchi wa mnyama, afu naendesha gari, alivua shati yake akanipa.
Na unafikiri kuna nafuu yoyote ya kuendesha magari ya mizigo ukilinganisha na mabasi?
Hakuna tofauti, kwa sababu hata kwenye basi nimewahi kutekwa. Kingine, trafiki barabarani, boda ni usumbufu sana kwa sasa hivi.
Aha, na kuna changamoto ambazo unazikutana nazo unasema hizi nakutana nazo tu kwa sababu mimi ni jinsia ya kike?
Kwa mfano matajiri zetu wengine baadhi, unaweza ukaenda kuomba kazi akakwambia mimi siajiri wanawake.
Pengine ulishawahi kukutana na aina yoyote ya udhalilishaji kwa sababu u mwanamke katika kazi yako ya udereva?
Vipo wanaume barabarani, yaani anakuchukulia tu, inatakiwa akuchukulie kama yeye alivyojichukulia.
Huyu ni mwanamke lakini ameweza kuvuka vizuizi vyote. Wizara na mamlaka husika nchini Tanzania, sauti nyingi za wanawake kuhusu masuala haya zinawakilishwa na Stella. Wanazisikia?
Naitwa Stella Joshua Katondo, ni kaimu mkurugenzi usalama na mazingira, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi. Tumemsikia Stella anavyosema wanakuwa wanasumbuliwa na matrafiki barabarani, aelewe kwamba sio sahihi kufanyiwa usumbufu, lakini pia kwa vile tuna dawati la kijinsia kule polisi litakuwa addressed vizuri zaidi. Pia amezungumzia kwamba wanapata shida ku cross border. Kama ana taarifa kamili ambazo atakuwa anazielekeza kwa hali yake ya kijinsia, kila mahali tuna hayo madawati ya kijinsia, anaweza kupeleka kule. Kuhusu kupatiwa kazi, dada yetu Stella ana haki ya kupata kazi pale anapokuwa na sifa za kuajiriwa kwa kazi hiyo.
Kwa majina anaitwa Betini Simbo Shija, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza. Nimemsikia Stella akizungumzia changamoto za kazi anayofanya ya udereva. Katika ugumu wowote asimame kama jinsi alivyojisimamia. Mimi sioni jambo lolote ya kusema kwamba amenyanyaswa, kwa sababu naona anavyoeleza ni masuala ambayo yanatokea madereva wengine.
Taifa linazungumza.
Mimi ni Joyce Chua, usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii kusikia mengi zaidi. Kwa kidokezo tu itatokea jijini Mwanza.
Haba na Haba, taifa linazungumza.